Nairobi, Nairobi.
Mimi ni James Weru Muriithi na nimekaa jela miaka 42 na sasa nimekuwa huru, nimeachiliwa na serikali ya Kenya, na ndio nimeletwa hapa katika mji mkuu wa Nairobi City Center nione vile ambavyo nchi ya Kenya ikiwa na maendeleo makubwa makubwa.
Na ulikaa jela kwa
Maana mimi sikuacha mambo kama hayo. Mimi nimekaa 42 years katika historia ya Kenya.
Noma sanana.
Kile kimebadilika, mkate mmoja ni 50 na maziwa ni 50. Niliwacha ikiwa mkate na maziwa ilikuwa 150. Ya shilingi 150 mkate na maziwa.
Na soda.
Soda 60 cents na pengine 50 cents. Mimi wakati nilipoingia kule katika ndani sikuacha simu.
Ukiona kitu kama hii unasikia vipi?
Kama hii ndio niliambiwa mtu mwingine akaniambia ati hii ukifinya finya hivi hivi inaanza kusema yenyewe. Inaanza kupanga mpango yake. Nikashangaa sana. Akaja akaniambia hii simu hata pesa kule kwenye watu wale kule Nyeri maili 100 ukiwa wanaweza kufinyia pesa ichike. Ha, nikajali nikasema hizi ni malaika au nini? Wera muthe waku tayarisha muno eh? Na indo nyingĩ raigua.
Wakichora mchorona.
Na barabara je, ulizionaje?
Hii barabara hii ni Murem au ni green construction imetengenezwa, maana sijawahi kuona barabara kama hii. Sika niliona ile imetengenezwa hiyo tunaziona kwa TV kama huko si Japan huko. Nzuri sana. Huko nikienda peke yangu siwezi kujua vile nitakwenda.
Ĩtũthiaga tũkenete tũgacoka tũkenete rũgendo rwitũ.
Na magari angalia.
Magari imeshangaza. Ni wakati tulikuja hapa mpaka matatu zingine ziko hivi. Ni British style au ni Japanese style gani hiyo? Popo. Na bado mkokoteni bado inaendelea eh?
Umekula pilau?
Hii tunakula kila siku, lakini hii imepigwa kielimu. Imepigwa vizuri sana. Hata nikitoka hapa mimi niko hapa, mimi naweza kufanya niwe na matoto yangu.
Matatu.
Niwe nikialika vijana. Sababu sasa nitakula kukaa kuna namna gani?